They arrived in style, just like they did ahead of the August 8th general elections, a contest that was, however, nullified by the Supreme Court. Within no time, it was time for the local leadership to set a political tempo. The Jubilee drive to get more support in the predominantly opposition-leaning region was given a further push, with Bumula MP Mwambu Mabonga, who was elected on an independent ticket, choosing to campaign for President Uhuru's re-election.
Wanarekebisha hiyo machine na Nzoia ifanye kazi sawa sawa, na Pan Paper ifanye kazi, vijana wetu wapate kazi. Mumias pia wamelipa wakulima 500 million, Your Excellency.
But it was the arrival of Senate Speaker Kenneth Lusaka that excited the crowd, with Water Cabinet Secretary Eugene Wamalwa announcing that with the former Bungoma governor's elevation as the third most senior leader in the country, the Western region has reaped big under the Jubilee administration, on top of other infrastructural development.
Order Kimilili, order! Tunataka kufuela sasa. Mheshimiwa Rais, najua kwamba kwa niaba ya hawa watu unaona ile vile wamefurahi. Najua kwamba safari yetu tukitembea na wewe, vile Wamalwa kijana alitembea na Mwai Kibaki, na sisi sasa tunatembea na wewe. Hii njia ndio itatupeleka mahali tunataka kwenda.
Uhuru and Ruto took their sweet time tearing apart their opponents in NASA for what they termed lacking the will and power to combat them politically.
Wamekwenda kule kotini, wamesema turudie kura ya rais. Kama hawana shida na kura ya MCA na governor na senator na mjumbe, ati wako na shida na kura ya nini? Ya rais. Na kama tuliwashinda hiyo vitu vingine yote tano, tutashinda kuwashinda hii kura ya rais?
Hata kama mmechagua huyo governor na tunamuombea mema na tunataka afanye kazi kwa wananchi wa Bungoma, ajue ya kwamba sasa kiongozi wake ambaye sasa ndio namba 3 katika taifa la Kenya baada ya mimi na Mheshimiwa Ruto ni Bwana Ken Lusaka, aweze kujua amejina.
The leaders defended the Jubilee development record in the region, urging the locals to reciprocate the good gesture by voting them back on October 17th.
Walikuja hapa wakajaza propaganda ati ya kwamba tunawadanganya juu ya pan paper. Sasa si pan paper bado inaendelea? Si ni sisi tulifufua? Si vijana wetu sasa karibu 1000 wameandikwa huko?
Almost 6 weeks since they were here in Kimilili in Bungoma County ahead of the August 8th general elections, President Uhuru Kenyatta and his deputy William Ruto are back again, this time urging the locals to support them ahead of the October 17th polls, exuding confidence that they will win the elections. Robert Wanyonyi, KTN News in Bungoma County.
Of course, that is Robert Wanyonyi there reporting from Bungoma County. Many thanks, Robert, for that. Now, the swearing in of members of County Assembly countrywide continued Wednesday, with many of the assemblies electing their speakers. However, the election of the Kitui County Assembly Speaker could not proceed on after the